Na kwingineko, chini ya juma moja baada ya Runinga Magharibi kuangazia kuzuiliwa kwa Maureen Atieno, mwanamke mmoja asiyekuwa na uwezo wa kuzungumza wala kusikia, katika kituo cha polisi cha Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, sasa ni afueni kwa familia yake baada ya kuungana na babake akiwa mwingi wa furaha. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taarifa hiyo kwa uketo.
Kulingana na mzee William Ocheng, anasema mwanawe Bi Maureen Atieno aliripotiwa kupotea Disemba mwaka jana, jambo ambalo limekuwa likimkosesha usingizi kwa zaidi ya miezi 9, ila hii leo anasema atapata lepe la usingizi baada ya kukutana na mwana asiyekuwa na uwezo wa kuzungumza wala kusikia, kituo cha polisi cha Chesikaki kikiwa makazi yake kwa zaidi ya majuma 2.
Mtoto wetu alipotea tarehe 30 mwezi wa 12 2022, na tumekuwa na shida mingi sana kumtafuta, tukatafuta, hata hakuna usingizi, hatupati usingizi. Sasa kwa bahati mzuri nilipata ripoti ya kwamba ako police station ya Bungoma huko, na nimeshukuru sana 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 kwa bidii yenye ulifanya kunisaidia kutafuta mtoto wangu mpaka akapatikana. Niko na furaha nyingi sana sana, sababu mtoto kupotea, afadhali mwenye amekufa kwako na umezika. Sasa akipotea tu, usitukie tu amepotea na aende hivyo, ni hiyo ni balaa sana, ni bahati mbaya sana, singefurahia hata kidogo. Kwa hivyo sasa hii niko na furaha nyingi sana sana kuona mtoto wangu tena.
Aidha, Ocheng amepongeza maafisa wa polisi wa Chesikaki na waliochangia kumuunganisha na mwanawe, akidokeza kuwa maisha haijakuwa rahisi tangu kuripotiwa kwa Maureen Atieno kutoka eneo la Holo, kaunti ya Kisumu, asijue namna mwanawe alipatikana eneo bunge la Mlima Elgon.
Ilikuwa ni vigumu sana kumtrace juu ni mtoto ambaye asikii wala aongei, ni bubu. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kumtafuta juu mtu mwenye anaongea unaweza kunini, hata umpigie simu unaweza kuwasiliana, lakini yake ilikuwa ni vigumu sana. Sasa ni Mungu tu ndio tuliweka mbele atusaidie juu kutafuta yeye ilikuwa ni shida. Watu wote wenye walichangia kupatikana kwa mtoto wangu, maofisa wa polisi na kila mtu ambaye alihusika, nimeshukuru sana na ninawaombea Mungu mubarikiwe sana.
Ikumbukwe kuwa juma lililopita OCS wa kituo cha polisi cha Chesikaki Bi Beatrice Lagat akihutubu katika hafla moja eneo la Kapkot, eneo bunge la Mlima Elgon, alitangaza kuzuiliwa kwa Bi Maureen Atieno, ambapo aliwarai wananchi kumwezesha kupata jamaa zake.
Niko na mgeni kwa police station. Niko na mama ni kiziwi, ako police station kutoka Thursday last week na hatujui anatoka wapi. Aliweza kuandika jina lake na anasema anaitwa Maureen Atieno. Tafadhali tunaomba kama kuna mtu ako na habari ya kwamba kuna mtu amepotea, lakini kulingana na majina si ya huku kwetu, atangaze, kwa maana hatuwezi kuachilia mtu kiziwi, utawachilia na sisi ni serikali, anatukimbilia.
Naam, wanasema uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi, na hili limedhihirika wazi kwa mzee William Ocheng baada ya mwanawe Bi Maureen Atieno kupotea kwa zaidi ya miezi 9, ila hii leo amepatana katika kituo cha polisi cha Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.